Mume wangu, mimi sijapenda kabisa yani.
Hujapenda nini?
Umetapa nani?
Wewe mbona unaniuliza swali la kijinga sana? Ina maana mimi si nimekutambulisha hapa? Wewe hujajua bado?
Sawa, ni mke mwenzangu, hujui kama ni mke wa mtu.
Unasemaje? Kwani mimi mnyama?
Sawa, lakini sio haki ile. Mimi mwenyewe tu hapa nashinda kunihudumia, unaita mwanamke mwingine.
We.
Hivi nafikiri
Tena usiongee bwana. Shahidi Mungu, eh? Kila unachokihitaji mimi nakutekelezea. Ulitaka pini ya nani, pini ya kipua nimekununulia. Ulitaka cheni nimekununulia. Saa hiyo nimekununulia. Unataka kitu gani kingine ambacho nikutekelezee?
kama una vina thamani hivi vitu.
Sasa kwa umri wako uliokuwa nao kitu gani ambacho kina thamani? Unataka gari? Eh?
Na ndio maana kazi umefukuzwa na ujinga wako.
Nani kakwambia nimefukuzwa? Mimi mwalimu. Mimi mwalimu, nimesimamishwa tu kwenye ile shule, lakini bado mwalimu, nitaendelea kuwa mwalimu. Wadhifa wangu ni mwalimu. Nitapata shule nyingine siku hizi hizi mbili. We unaongea nini wewe?
Mwalimu gani unataka kujiongeza? Mwanamke wa mtu unamweka hapa, nafikiri wewe mwenyewe akisikia atajifikiria jongi kwa wewe. Ungejifikiriaje?
Yaani wewe unajua nimekuoa kipindi una miaka 11. Mpaka sasa hivi una miaka 17. Kwa hiyo akili zako bado za kitoto. Na ndio maana yanatokea yote haya. Unaongeongea vitu vya kijinga. Humo ndani mwenyewe shughuli uiwezi wewe. Na ndio maana nikakuongezea mke mwingine. Ili awe mbadala wako. Sasa unataka kitu gani hapo? Acha bwana kuongea.
Unaongea umenikosea, mimi sijapenda na kwa hata sipendi kabisa kuwa na mke.
Sasa wewe huoni kama nakuonea wewe? Eh? Usiku humo ndani unaliagaliaga kelele kibao. Sasa mimi nifanye nini? Si niongeze mke mwingine akusaidie majukumu. Hebu nenda ndani huko. Kimbia. Ala. Tena usije kuniambia ujinga wako.
Nguo yangu wasenesi mwakire mutsuzeha sana nenda finira chechemekwe.
Sio hata mbali hapo tu, nawe acha uvivu wako.
Ah, bwana mimi nimechoka tu twende.
Umechoka nini bwana? Twende bwana na wewe hapa. Twende. Hata bado unakata utaoga nini? Twende bwana naye. Sasa tunafika mahali.
Bwana mimi nakaa chini.
Karusha unakaa chini. Ushazoea kwenu mjini huko ndo maisha ya huko shoga yangu. Bwana basi. Nakushirikiana hapa na kupisha nitakusaidia.
Nimechoka bwana, mimi nitarudi nyumbani nyumbani.
Tumeshafika bwana, wewe lina nini?
Ah, mimi nimechoka bwana.
Si hapo tu. Unafanya kujiendekeza eh?
Najiendekeza wapi bwana? Wakati nasema ukweli.
Njoo chote basi.
Maji yenyewe ndio haya. Haya si kunywa ng'ombe haya.
Kama ya ng'ombe haya.
Yaani ndio hivyo tu navumilia lakini
Ndio leo unakalia utachota mwenyewe maji.
Ah, utanichotea bwana.
Ah.
Unachotaga afu utanichotea.
Unapenda nani? Lina, nikuulize kitu mke mwenzangu.
Niulize tu.
Hivi kilicho kutoa kwa mume wako na kuja kwa ticha ni kitu gani?
Shoga yangu, ticha kaniahidi vitu vingi hivyo. Kaniahidi atanijengea jumba. Bonge la jumba la kifahari. Hapa kijijini kote hakuna. Kaniahidi atanunulia nguo nzuri hizo. Nami nitapendeza shoga yangu, nitatamba, nitaringa. Na mashamba shoga yangu yale. Yale ya bibi yake, yale mama yake, yale yote kasema ya ulisi yale. Atakuja kunikatia mimi maeneo na mimi anipatie. Haya, mbona wanicheka?
Mimi nimefurahi kusikia hivyo majumba manini, nimefurahi, tuendelea.
Ndio hivyo shoga yangu. Mbona nitatamba?
Bwana hapa tunaingia tuna miaka mitano hata nguo hatuijui. Hata hiyo nyumba hatuijui, majumba ya kifahari na kushangaa hata kujengewa nyumba. Ndio hapo ninapocheka.
Shoga yangu labda wewe, lakini mwenzangu mimi nimeahidiwa.
Na ndivyo akija kujua mume wako kwamba wewe upo kwa ticha hivi, utafanya maamuzi gani?
Hai, shoga yangu watajijua wenyewe. Mie simo.
Yaani mimi naombea leo kesho niondoke hapa kwa ticha. Yaani wewe unataka uje kwa ticha. Unamng'ang'ania ticha kabisa yani. Umeamua mwenyewe. Wewe umeshapulizwa.
Mie hutonisikia huu mdomo wangu shoga yangu. Kwa ticha nimefika.
Jana tu kuja kuniambia nimeamka naumwa naumwa. Nimekuangalia. Bado.
Sasa hujui na wewe.
Naomba ndoo mimi nichote maji tuondoke.
Mjomba. Mjomba. Ah, mjomba, nikupa kupigia hodi huko kumbe upo huko.
Ambia mjomba bwana.
La, mjomba asante bwana. Asante bwana mjomba bwana.
Ambie mjomba.
Ah, kwema lakini.
Da, mimi kwangu sio kwema mjomba. Si unajua mazingira yangu. Sasa mimi nitapataje furaha wakati mwenyewe unajua mjomba.
Mjomba.
Nimetoka zangu bondeni hapo kumsaka mchumba hapo. Nakutana na yule mwalimu 7 yule.
Yule 7 yule.
Yule anakaa kijiji cha mbele hapo. Ah, yule mwalimu mieusho sana rafiki yangu. Yule mimi aliponikuta katika hali kama hii hapa hii. Ikabidi aniulize au sio bwana? Mimi nikamuelezea jinsi kilichonikuta.
Ya.
Sasa nilipomuelezea pale nifikia atanipa ushauri labda au mawazo. Hey, shangaa na mtu kama tusi mwanangu.
Nini tena?
Oh, si yule mke wako malaya, si yule we achana naye. We kwanza ensamu sijui tafuta mwanamke mwingine. Sasa ametokea wapi?
Kasema hivyo?
Lile chizi lile. Mimi kama ningetaka mwanamke mwingine na maana gani kumtafuta mke wangu?
Wewe maneno yote yamemtoka.
Yule mwalimu yeusho.
Kweli rafiki yangu nimejua yule na akili, kumbe yule box kabisa.
Lile chizi ngumbalu kabisa lile.
Kweli. Sasa mjomba, mimi nimekuja lengo langu nikopeshe hata 1000. Mradi asubuhi tumbo linauma.
Sasa mjomba nao naomba jamvi msibani rafiki yangu. Unaona mimi nitakupa nini na msala nilokuwa nao? Au unaona mimi lini nimeenda kazini? Kila siku niko mtaani namtafuta mke wangu. Lini mimi nimeenda kazini mjomba?
Ala.
Mimi niko vibaya mjomba, mimi ningekuwa nela ningekupa mwanangu, ningekuungia kabisa.
Basi poa mjomba. Basi kama una sawa, kama una Mungu akujalie lakini.
Basi baridi mjomba, mimi nipo.
Haina mbaya lakini mjomba pambana.
Ah, mimi mwenyewe nitajua tu tamati yake naipatia vipi, usijali mjomba.
Haina mbaya mjomba, kweli.
Hamna noma mjomba.
Sawa.
Ah.
Shoga yangu vipi, mbona unadinamia hivi?
Yaani wewe acha. Yaani mwanaume tangu nifike, muda wote anataka, muda wote anataka. Yaani mwanaume ana fujo hatari. Yaani mwili wote hapa nilipo unaniuma.
Ah, shoga yangu bado hujasema.
Eh?
Mwenzako na miaka 5 namvumilia yule mwanaume, sio unanielewa?
Eh?
Kumbe ulikuwa mjui eh? Yaani huyo ndo alivyo. Mimi huja baba mzangu, wewe ni mgeni atakuonea huruma, kumbe baba hajaacha tabia yake.
Yaani mimi nimemkimbia mwanaume wangu kwa ajili yake. Kumbe po hivi. Ah, panapoelekea mwenzangu mawili naweza karudi kwa mume wangu. Yaani nama.
Urudi kwenu, vumilia kama nilivyovumilia mwenzako.
Labda wewe, ila mie nitaangalia hivi. Yaani naumwa hivi. Hey, tutakuja kuuana.
Vumilia shoga yangu, nimekuzoea. Tu nyamaza, sijataka. Kaja hapa mtu anajua kivurugo yule.
Mwalimu! Mwalimu! Teacher, teacher!
Karibu.
Asante.
Karibu shemu.
Asante sana.
Muda kubea kiti.
Haya.
Karibu.
Asante.
Karibu hapa ukae.
Ala hapo. Ah. Pande na viatu au?
Wewe panda tu, hamna shida.
Sababu kuna kupata hapo kufagia.
Hamna.
Haya. Bwana. Bali hapa.
Nzuri.
Bwana mkubwa yupo?
Kaenda shamba.
Sasa hivi analima?
Mlimaji unajua anaangalia angalia mazingira ya shamba.
Naomba maji bwana sasa.
Haya.
Haya.
Maji yenyewe ya moto.
Ah, mimi nyumbani hata mtungi sina. Wewe ni gia hayo tushazoea.
Maji yenyewe ya moto shemu wangu.
Yaani usiwaze. Asante sana.
Usingemwaga.
Bwana. Yaani kidogo ya chini chini. Yana uvumbi uvumbi. Sasa hivi unaona viatu vingi vingi hapo. Kuna wageni wameingia?
Amna.
Kama kuna mdogo wako mimi nipo single.
Amna bwana shemu.
Kweli? Anaona viatu vinne viatu hapo vimekaa.
Amna shemu wangu. Amna mgeni.
Kama kuna yaani mdogo wako niambie, sababu mimi sina mtu.
Amna, ningekwambia.
Haya. Anaondoka bwana.
Kwa kija nimwambiaje?
Mwambie bwana Ndimbe kaja.
Haya poa.
Ndimbe kaja.
Haya.
Akuja kumtembelea. Si unajua?
Haya, karibu.
Haya.